Na sisi wananchi wa Kenya ndio tunasema hiyo NGCDF na GAF ibaki kwa women rep na ibaki kwa mbunge. Hiyo ni ushuru yetu ama namna gani? Kwani kuna ushuru rais ama mbunge anakatwa ndiye aweze kuja kutupanga? Ushuru ni yangu mimi na wewe, wewe mwenye mama mboga, wewe bodaboda, wewe mwenye. Tusalimianeni hewani wananchi, tusalimiane hewani. Asante sana. Kwanza mimi naanza nikisema ya kwamba our constitution inatupatia kama wananchi wa Kenya power. The power belongs to the Kenyan people. Kweli urongo? Na kusema uro ukweli hivi, nilikuwa naangalia huku, siwezi angalia huku mbele. Wewe nenda pande ile bana.
Nataka wajue wananchi.
Si uamulike wao, usinimulike mimi, uamulike wao.
Sasa wewe ndio unatoa maoni na unataka ukitoa maoni wawe watu wanakusikiza. Wewe ongea na watu.
Okay,
Lakini simama hapa katikati. Ndio ongea na watu. Haya.
Sasa mimi nasema namna hii. Kama Wakenya, kusema uro ukweli, tukiangalia pesa ya GAF, pesa ya CDF imesaidia Wakenya wa chini. Na hata kama haijawekwa katika katiba yetu ya Kenya, tunaomba serikali yetu iweze, parliament iweze kuiweka katika sheria zetu za Kenya. Sababu kusema uro ukweli, hii Gulf ya Mama Zamzam, vikundi vya vijana wamepata viti, kuna akina mama wamejifungua, walikuwa hawana uwezo, wameweza kusaidika na hizi pesa. Shule, kuna vijana wengi majienzi wenzangu wamepata full scholarship. Scholarship ya shule, university, polytechnic na secondary. Kuna vijana wengi ambao walikuwa wameharibika hapa na madawa ya kulevya. Mama Zamzam akawachukua akapeleka rehabilitation, sasa hivi wame reform. Kwa hivyo tukiangalia hii Gulf imeweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Na mimi naomba serikali yetu, because nguvu ya katiba yetu ni mwananchi. Sisi kama wananchi tunapitisha iweze kuwekwa katika sheria na iendelee, na waongeze hiyo pesa iwe mingi kuliko vile ziko sahihi. Hii Segen Munenge magavana wanataka kuregeshewa pesa yote, wapewe pesa ya GAF, wapewe pesa ya CDF, ndio waweze kuwa na nafasi nzuri ya uporaji. Wacha kila mtu, kiongozi yoyote ambaye amepewa powers na mwananchi aweze kupewa mgao wake, aweze kuhudumia watu wake. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kusema ya kwamba serikali yetu au wabunge, huyo rais alichaguliwa na mwananchi wa Kenya. Na sisi wananchi wa Kenya ndio tunasema hiyo NGCDF na GAF ibaki kwa women rep na ibaki kwa mbunge. Hiyo ni ushuru yetu ama namna gani? Kwani kuna ushuru rais ama mbunge anakatwa ndiye aweze kuja kutupanga? Ushuru ni yangu mimi na wewe, wewe mwenye mama mboga, wewe bodaboda, wewe mwenye biashara ndogo ndogo, ndio tukanakatwa ushuru, inapelekwa pale kwa consolidated, ndio sasa wanatuletea kama wananchi. Kwa hivyo mimi naomba Kenya hii na hii kabisa isikizwe na magavana, sababu wao ndio wanachokora pande ile waweze kupelekewa hiyo pesa. Pesa wawachane na pesa ya women rep, wawachane na pesa ya mbunge. Wao wakae na ile yao wanapewa. Tukiulizwa, by the way, pesa yetu ya women rep imefanya kazi, tumeiona hata kuliko ya governor. Governor yuko kule baharini, yeye ni kupiga selfie tu na pesa yetu. Lakini Mama Willy Mmerep kila weekend yako mtaani Na akina mama, kweli urongo? Kwa hivyo wale ambao wanaunga hii pesa ya mama women rep ibaki katika mfuko yake, tuinueni mkono na tusikilizane hivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mi naitwa Caroline Nyadiero kutoka Changamwe. Leo nikichangia hii mada, kitu ya kwanza nataka kusema ni kuwa hii pesa ya NGAAF ibaki kwa mkono wa mama ya women rep. Kwa sababu gani? Ukiangalia kuna shule mama amechimba maji. Kuna kwa Ula Primary najua amechimba maji. Mashule zetu zilikuwa hazina maji. Na wakati huo wote magavana walikuwa wajui kama yatakana watengeneze hizo visima. Kuna visima mpaka mitaani tunajua hii pesa imefanya kazi. Vikundi vya wamama kama sisi tulikuwa tuna apply hii pesa haifiki. Siku hizi inafika mpaka kwa ile kikundi ndogo kule mtaani. Unapata kuwa tunapata ino pesa. Na kama kitu inafanya kazi, mimi kila siku nasema, kwa nini uiondoe? Hii pesa ikichukuliwa ikapelekwa kwa county. County wanaanza kwenda kukaa, watakuwa na teething problem ya kuimplement ino pesa ili ianze kufanya kazi. By the time wajue vile hii pesa itakuwa inafanya kazi, utapata kuwa sisi tutakuwa tumeumia. Kama saa hii, kitu ya kwanza, pesa ya sports, mimi ni mwanamichezo, pesa ya michezo imetolewa kwa mkono wa mbunge imepelekwa kwa county. Hatuioni. Ukienda huko unaambiwa hakuna pesa. Lakini wakati ule ikiwa kwa mkono wa mbunge, huko ukienda shida yote ya mpira unaenda unapata kuwa pesa iko na unasaidika. Sasa kama hii moja wamepelekewa wameshindwa, wakipelekewa yote wataweza kweli? Hii mwaka hii nani amepata pesa ya basari ya county? Hakuna. Sasa hii tukichukua basari tupeleke kule, kama wakati ule uko ukipewa basari unapata kuwa anatoa kidogo na ndio yeye haitoshi watu wote. Sasa hii haitwa hakuna kabisa. So tukiipeleka sisi kama wananchi tutaumia. Hii kitu tunaona inafanya kazi. Kitu ambayo ifanywe, huyu senator ana pesa, apewe pesa ili atembelee hizi miradi, ahakikishe hizi miradi zote ziko. Unaona sasa hii ametumia pesa yake kutembea kwa miradi, anapata hata miradi zingine hakuna, especially hizo za county. Na sasa sisi tunasema tumuongeze pesa zaidi. Zile yuko nazo kidogo ameshindwa kufanya nayo kazi, hatuioni. Sasa tukimuongeza zaidi, si ndio tunaenda kuweka corruption katika hiko kikapu? So ile kitu ambayo itakana ifanywe, hizi pesa zinafanya kazi kwa women rep, hii pesa inafanya kazi kwa MP, ziachwe vile ziko. Ile kitu ilikuwa takana tuletewe sasa hii tuongeleni kuwa waongezwe pesa zaidi. Ikienda kuwekwa hapo kama sheria, tumekubali iingizwe kwa kipengele cha sheria ya Kenya kuwa hizi pesa zibaki pale pale na senator pia apewe pesa ili atembee ahakikishe kuwa kazi inafanyika vile inatakikana. Mungu awabariki.
Leo tumetoa maoni yetu. Tuna hope kwamba haya maoni yatafika Nairobi na yataweza kuheshimika. Tunaomba Wetangula, wakati hii bili inakuja katika floor, na wale wabunge na women rep wote waunge hii bili mkono, tuko nyuma yao. Sawa sawa. Na ile siku tutasikia hii bili imepita, tutasherekea. Sawa sawa. Si tutasherekea? Tutasherekea. Kwa sababu kuna mama hajiwezi kulipa school fees ya mtoto, amepewa full scholarship. Kuna wale watoto ambao second chance, saizi mama kuna watoto zaidi ya 400, 500 ambao anawasomesha second chance. Hao watoto wataenda wapi kama mama atanyimwa pesa? Ruto atatoka Nairobi akuja wasomeshe? Wetangula atatoka Nairobi akuja wasomeshe? So tunaomba sauti ya watu wa Mombasa, sio Mombasa peke yake. Hii bili ni ya Kenya nzima. Hii sauti ya viongozi iheshimike. Sheria inasema kwamba tunaweza exercise rights zetu either through our elected leaders ama through sisi wenyewe. Leo tumejaza hii form na tuna exercise our rights. Kwa hivyo rights zetu ziheshimike. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache tunaunga mkono. Wangapi wanasema pesa siende ama sisiende? Siende ama sisiende? Yes. Kwa hivyo kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Na tunarudi sasa hapa kwamba.